Rapper Jay Z ameungana na CEO wa Twitter Jack Dorsey kuleta mfuko uitwao Btrust kama sehemu ya juhudi za kuinua maendeleo ya fedha za kidijitali Bitcoin Africa pamoja na India. Bitcoin ni sarafu za kidijitali ambazo zinakuwezesha kubadili fedha halisi na kuwa za kidijitali, yani cryptocurrency, na kuendesha shughuli zako bila makato, na haikuhitaji kutumia jina halisi na wala hakuna ada za makato, kwani hakuna mtu wa kati, yani bank. Kwa watu ambao huhitaji kununua Bitcoin, utakiwa kuwa na app itwayo Coinbase, kisha utakiwa kuunganisha kadi ya benki au ya malipo na application hiyo kwa kuchapa jina la mtumiaji na neno siri la benki yako, ama kwa kuthibitisha amana ndogo ambazo hutengenezwa kwa siku 1 hadi 3. Baada ya hapo unaruhusiwa kuanza kununua Bitcoins. Licha ya Bitcoin kuwa na nguvu kubwa kwa kuwa na idadi kubwa ya watumiaji kwenye mataifa makubwa duniani, lakini upande wa Afrika bado inasuasua na kuna baadhi ya mataifa yameweza kupiga marufuku matumizi ya fedha zozote za kimtandao, yani cryptocurrency. Jay-Z na Jack Dorsey wameweka nguvu kwa kununua Bitcoin 500 zenye gharama ya dola milioni 24 za Kimarekani kupitia mfuko uitwao Btrust, na lengo la mfuko huu si kwa ajili ya kujinufaisha wao, bali kusaidia maendeleo ya Bitcoin Africa pamoja na India. Hayo yamethibitishwa na CEO mwenyewe toka Twitter, Jack Dorsey. Ukaribu wa Jack Dorsey, CEO toka Twitter, pamoja na rapper Jay-Z ilidhaniwa kuwa huenda rapper huyu anataka kuuza mtandao wake wa Tidal kwa CEO huyo, lakini imekuwa ni tofauti kidogo baada ya story hizi kuweza kutoka. Jack Dorsey amekuwa na ukaribu mkubwa na familia ya Jay-Z pamoja na Beyonce, kwani mwaka 2020 mwezi April aliungana na Beyonce kupitia foundation yake ya Be Good Foundation kwa kuchangia kiasi cha fedha kuweza kusaidia harakati za utoaji elimu kuhusiana na virusi vya corona nchini Marekani. Hii hapa ni Simulizi na Sauti SNS. Mimi naitwa Jaman Jacob Medekzedek.